Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Hata siku ya leo Bwana, watu wako walioitwa kwa jina lako wanaposikia sauti yangu kutoka mahali hapa, mahali pasiri, ni maombi yangu, ni sala ya moyo wangu. It's the desire of my heart and of my spirit, kwamba watu hawa wakapokea haja za mioyo yao, that these people should receive the desires of their hearts. Father, I speak by the authority of the Holy Ghost. Ninazungumza kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu kwa kila namna na kila njia, in any way ambayo shetani anajaribu kuzuia, in a way that the devil will try to prohibit, kuchelewesha, to delay, to weaken, kudhoofisha, to disappoint, kukatisha tamaa watu wako, your people. I empower them in the name of Jesus. Nawatia nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Receive power in the name of Jesus. Be empowered in the name of Jesus. Tiwa nguvu kwa jina la Yesu. Naam. Yes Lord. Umekuwa mwaminifu tangu mwanzo. Hautaacha kuwa mwaminifu hata sasa. You've been faithful from the beginning and you will not stop now. Father, your people need you. Baba, watu wako wanakuhitaji. Your people call out for the manifestation. Watu wako wanaita kwa udhihirisho. Show them your power. Waoneshe nguvu zako. Show them your mighty hand. Waonyeshe nguvu zako za mkono wa kuume. Show them that you are real. Waonyeshe kwamba wewe ni thabiti. Father, I destroy all the agendas of the devil. Ninaharibu kila mpango wa shetani. Karuzga bahaga revazosakai baraskata kayozatea bareposhake marezakojataya. Every area, kila eneo, parasoka. I destroy, I destroy, I destroy. Yes Lord, yes Lord. Let it be destroyed. Ikaribiwe. Zabadushata. Hata muda huu Bwana, karozakoshake. Ninaposimama kwa niaba ya wengi, ninasimama kama mpatanishi. I stand as an intercessor. Kabaskapa. Hiyo familia haitavunjika. Huo umbali hautasababisha kuvunjika kwa haya mahusiano, kuvunjika kwa hii ndoa, kuvunjika kwa hii nyumba, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Distance shall not bring a divorce, a breakup. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Lirakuja patelakoza rasosa agaba lerakuja parako telakoza tayanas parako repapapa lirakushkaba razakuja agba lirakokate lerazota parakojake ebasota lirakoziama lekasokate kwa jina la Yesu. Winds, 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 upepo, upepo, upepo. Let it fill their homes, ukijaze makazi yao. Let it fill their workplace, ukajaze sehemu zao za kazi. Kila anayesikia sauti hii Bwana, mara keama, neno lako likathibitike kwake. Your word, let it come true to them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I follow my knees for your people. Wale ulionipa Bwana, nikasimame mbele yao katika safari hii, katika jina la Yesu. Safety is their portion. All those you have given me to lead them, safety is their portion.
They shall not fail. Hawatashindwa kwa jina la Yesu. Hawatashindwa kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa hautakuwa katika nyumba zao. Kila aina ya ugonjwa unaotengenezwa, unaoagizwa kutoka malango ya kuzimu, every kind of disease, every kind of epidemic disease that is forged from the gates of hell, I distort that plan in the name of Jesus. Ninavuruga huo mpango katika jina la Yesu. Marakataya kayadosakea razakuvra kivaka parasoto keraba. Bwana wape macho ya kuona wale wote waliokaa mahali ambapo hawatakiwi kukaa. Give them eyes to see all those who are settled, are comfortable in their comfort zone. Let them develop a strength and power to come out. Wapate nguvu ya kutoka ili waziishi ndoto na maono yao, so that they can live their dreams and visions. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, Lord. Parakosha, Baraska Agada, Repapai Gaho, Revasakaya, Maradusiaba, Parakoke, Zetaya, Kayadosaka, Parakolibasete. You are true to your words. Wewe ni mwaminifu kwa neno lako. Ahadi zako ni za kweli. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you. Thank you. Riba baba sheaba. Haraka kaya teikaboseka. Haribasota. Lerakoja kai. Kaya. Leka pa satayama. Lord, I command it out. Ninaamuru iachie maisha yao. Iachie maisha yao. Iachie maisha yao. Let it release their lives. Kila jicho ambalo litatazama video hii, every eye that will look upon this vision, this video, if they are giving up, let them raise up their heads and walk. Kama alikuwa anataka kukata tamaa, kainue kichwa chake. If they were scared to take the first step, let them take that first step. Kama walikuwa wanaogopa kuchukua hatua ya kwanza, wakachukua hiyo hatua. Giza lisiwepo. Darkness shall not stand in their way. Katika jina la Yesu Kristo. Marasata. Hatima yake, hatima yake, his destiny, his destiny, her destiny, her destiny, even that which is in their stomach. Hata huyo ambaye Bwana, kuna mtoto katika tumbo lake, kuna mtoto katika tumbo lake, na ambaye hakuna mtoto katika tumbo lake, lakini alitamani apate hiyo baraka. Ninazungumza kwa wale wote ambao Bwana ulisema katika taifa hili hakutakuwa na mgumba, that in this nation there shall never be a barren. Karasata, I open their wombs, ninafungua matumbo yao ya uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote unaponitazama, from where you're watching me from, ninatamka katika jina la Yesu, I speak, confess and decree and declare this with me. Kiri na kutamka haya pamoja na mimi. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, nitakwenda kama vile Bwana alivyokusudia. I will go as the Lord wishes. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, I win and I don't lose. Ninashinda na sitapotea, sitashindwa. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, I live and I will not die. Nitaishi na sitakufa. In Jesus name, kwa jina la Yesu. Neno la Mungu, the word of God, halina nguvu, has no power kama utalibakiza ndani yako, if you leave it inside you. Lakini linakuwa na nguvu, but it gains power when it comes from inside you, kama litatoka ndani yako, through your mouth, kupitia kinywa chako, against what you are facing, dhidi ya unachokitamka. What I mean, ninachokimaanisha, speak the word, litamke neno against your situation, dhidi ya hali yako unayopitia ngumu, and it will have power, na litakuwa nguvu. Don't be silent, usikae kimya. Speak the word, tamka neno. Speak the word, tamka neno. It is possible, inawezekana. It is possible, inawezekana. It is possible, inawezekana. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Receive it, pokea. This grace, neema hii ikaambatane na wewe. Let it accompany you.